All right, all right, all right, all right. Oh. Okay, so ukiachana na Prince Dully Sykes, on to the next one. Tunakuja sasa kwenye upande wa drama ambazo zinaendelea mitandaoni na kitaani generally. And Shilole pamoja na Uchebe, they are back on trend. Tuiweke hivyo. And we know hapa katikati kwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kati yao, mama sijui masuala ya kupigana, Shilole kupost mitandaoni, kuachana on public and stuff like that. Wawili hawa ambao, mind you, hawakuwa tu mtu na mpenzi wake, walikuwa ni wanandoa. So this time around drama zimeanza tena baina ya watu hawa wawili. Hapa katikati Diamond Platnumz ameachia kazi yake ya Haunisumbui. Tuanzie hapo. Ameachia kazi yake Haunisumbui. Ukisikiliza ngoma ya Haunisumbui ina kama vijembe fulani hivi kwa mtu ambaye kaachana labda na ex wake and stuff like that. Sasa kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa Uchebe kupitia status zake, ma WhatsApp huko kwa mwenye namba zake, sijui kwenye Instagram huko, kwenye ma Insta story huko, kwenye ma Snapchat, utakuja kugundua kwamba ni mtu ambaye anaimba sana ngoma ya Haunisumbui, you know? Anaimba sana na kuipost sana, naweza nikasema.
Mwanangopo sonawi tope ni uterezi, utaisha kututabiri tubomoke, inasonga miezi. Mola amesha takabiri, usijichoshe livunjiki penzi. Ona umekosa nuru, umekosa bahati, una naitwa kunguru. Ukifika wananu ndondondo wanachururu asiku.
Wengi wanatafsiri kama ni moja kati ya njia ya kumpiga bibie Shilole vijembe, you know? Lakini pia on top of that, hajaishia hapo tu. Kupitia mitandao ya kijamii, story ambayo sasa hivi inaendelea ni kuhusiana na Shilole ku move on na ambaye anasemekana ni mpiga picha wake maarufu kwa jina la Romy 3D, ndo ambaye inasemekana sasa hivi ni mpenzi wake. Kwa hivyo kupitia ngoma ya Haunisumbui ambayo tunaona Uchebe anajirekodi nayo, yani it's like kama ni kijembe fulani hivi cha, yani kama anatupa jiwe gizani kwa Shilole, you know? Lakini pia on top of that, kupitia hizo zo status zake, kupitia sijui ma Instagram huko huko kwenye mitandao yake ya kijamii, tunaona akitupostia viwiliwili vya mdada. Naita viwiliwili maana mara kaposti mkono, mara sijui kiuno, mara miguu, mara sijui I miss you baby, unarudi lini na vitu kama hivyo. Ila leo tupo na Uchebe kwenye Refresh. Nataka utuelezee zaidi kuhusiana hili swala la wewe ku move on, mpenzi wako utatambulisha lini? Lakini mbona hii ngoma ya Haunisumbui unaikubali sana rafiki yangu? Vipi?
Tunaposti miguu tu. Unajua bana, mafanikio sisi tunadhaulika sana, lakini tunaamini kitu kimoja, ukifanya kazi kubwa ni kutafuta hela mzee. Hakuna mwanamke anaweza kukaa kubali naye pasipokuwa na hela, utakuwa uongo. Hakuna. That is nchi yoyote. So ukikubali hivyo kwa kufanya kazi pale mwanamke atakuwa anakupelekesha. Sababu mwanamke akionea hata kazi huwezi kufanya. Usiende kazini, usifanye chochote, unamsikiza yeye, itakuwa ni ngumu. Wapo vijana hivyo wanafanya, lakini sio mimi. Yeah.
Sawa, hongera mzee wangu, na nadhani sasa moyo wako pia utakuwa umetulia, maana sasa zile heka heka, kuna mtu sasa amezikamata heka heka zote za Uchebe.
Sio kweli. Sio kweli.
Nataka kuniambia wewe ulikuwa naye bado hajaweza kukutuliza kama umetulia sasa, umeshamsahau dada yetu.
Watu wengi wanaomba mkono wa box. Nipe. No, unajua kwenye maisha siku zote mimi sasa hivi nikutafuta hela tu, kwa sababu umri wangu unajua bado una nafasi ya kutafuta riski. Hasa muda huu sio kaanza kubishana kwa ajili ya mahusiano, kwa mpumbavu, afarata kirumi, huna akili. Mwanaume ukae kwanza kubishana mahusiano, utakuwa huna akili wewe.
Ila sasa hivi umerelax mzee wangu, tunaona ushaanza kuposti miguu, tunategemea tukiwiliwili tutakiona muda si mrefu, na moyo umetulia sasa.
Nimetulia, nashukuru Mungu bana. Unajua kila jambo na sisi nafanya kazi ngumu ndugu yangu. Si unajua kama unafanya kazi ngumu ukirudi ukuta na furaha moja hapo nyumbani. So utaona unarudi nyumbani ukuta mtu anakashalewa tena hivi, wewe mwenyewe unywi pombe na kwa vitu vingi. So ukipata mtu ambaye anatulia na anajua emoji yako unafanya kitu gani na kazi unafanya ni ngumu, anakuhurumia. Sababu ama vyuma sio mchezo mzee. Tunaweza kukaa na kufuatilia na kuumiza hapa. Tena kurudi nyumbani unaona kuna mabalaa tena. So unakuwa unaenda kupumzika kitu gani ndugu yangu? Yeah.
Mama yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Hongera bana, shehe, hongera bana.
Niambie ndugu yangu.
Nipe mkono hapo.
Jambo la heri hili, mama yuko nyumbani hili, mzee wangu tumetimiza hii ibada. Sema raundi hii umeamua kufanya kimya kimya, umeingiza jiko ndani.
Kinyamwezi yani, si unajua ndugu yangu. Ukiwafuatisha wanazengwe mambo mengine hayaendi.
Umefunga naye ndoa muda gani? Mbona ulimwengu kama mafaili hatuna?
Sio kila jambo uelekeza ili mwa vitu vingine siri.
Umefunga ndoa, unataka kuniambia umefunga ndoa nyingine?
Ndoa ni sio mwongo, bado sijafunga ndoa.
Hujafunga ndoa, sasa unaishi vipi wewe? Mtoto wa Kiislamu wewe shehe.
Bado sijaishi naye.
Umesema yuko nyumbani.
Iko nyumbani sasa nafulia fulia vitu nini. Hiyo raia ishaenda kwao sasa hivi. Rudisha hivi.
Unasema
Alikuwa anafua fua, si unajua ndugu. Kinyamwezi, unaona? Sasa mawili yako kuyafua mchezo. Kuna wengine kuweza kufua mikucha ipo kwenye naniliu, lakini anafua. Kaambia mimi nipo Wasafi huku nafanya kazi. Wewe nenda kafue fue tu pale, funguo niachie sehemu.
mzee wangu, hizi kazi unazozifanya hizi ndio ambazo zinakufanya kifua chako kinatanuka sana. Kuna shughuli nyingine umeamua kuifanya mzee wangu?
No, kwa sababu unapofanya mazoezi sisi tunapata riski hapa, na moja ya riski huwezi kwenda gym za Kiswahili, lazima unaenda gym ambayo unalipa hela almost kwa mwezi dola 100 ngapi? Nafika dola 100. So 250,000 sio mchezo mzee, langu nipoteze hivi afu nimekaa nisijae bosi. Na hela zinapatikana huko kwenye masuala ya service, si unajua? Yeah.
Kuna walimwengu bwana wana yao. Walimwengu alisema bwana, yule mtoto wa Kiislamu kuonesha kifua vile vipi, kifua cha ndani kile cha undani. Wanasema kama gari limewaka hivi.
Mwanaume anaanza kwenye kitovu. So hivyo alafu jamani watu waelewe, sawa mimi na swali nafanya ibada lakini sijakamilika. Yaani kwamba sio malaika kwamba mimi sikosei itakuwa uongo. Tufanye unavyotaka na kwa sio kweli.
Ustazi wenu sasa anapiga picha za utupu.
Wanazengo waniache bwana. Wao na utupu wangu mimi tu. Washakuona utupu wangu mimi hao. Na mpaka nakufa hawezi akauona utupu wangu. Waliojaliwa ndo wao wao kuona.
Kwa hiyo yani Uchebe unajaribu kutuambia nini yani unavyosema sijui sasa hivi hujapata mwanamke mlevi? Unajaribu kuzungumza nini rafiki yangu? Ya mjini mengi jamani. Anyways, so as I told you before kuhusiana na wawili hawa Shilole pamoja na Uchebe. But to my side naona kama kila mmoja kasha move on kiupande wake. Sasa kama Uchebe una mwanamke, Shilole sasa hivi tunaona kwa mfano jana kwenye Instagram ya Shilole kumechafuka picha, video, vacation. It's all about vacation. Anaonekana akiwa na Romy 3D ambaye ni mpiga picha wake. Na inavyosemekana sababu sasa ya Uchebe kutupostia haunisumbui sijui nini ni kwamba ni ile imemuuma kwa sababu yule alikuwa anatambulika kama shemeji yake kipindi hicho wako pamoja, mind you, and then now wameachana, inavyosemekana ndo shemeji yetu mpya sasa hivi kutoka kwa dada yetu Shilole. Sasa hizo picha ambazo Shilole anazipost sana kwenye mitandao ya kijamii ikamfanya mpaka kaka yetu naye akaenda akapiga picha, anaonekana akiwa kwenye yacht, alafu caption yake inasomeka sisi tunapiga picha kwenye yacht na sio miti. Sasa Uchebe, hebu tuelezee hapo ulikuwa unamaanisha nini ndugu yetu?
Sio kweli, mimi siishi kwa vitu kama hivyo. Sasa post ya Instagram kuna mtu katajua jina pale au nyewe ndo mmefahamu? Hiyo ni dhana mbaya. Unaambiwa wala tahajjud msichunguzane. Sasa nyewe ndo mnachunguza hivyo vitu. Mimi nimepost kitu nilikuwa na bigi, unajua tena ukikaa na Simba tajiri. Yaani una baya, lazima mwenyewe uwe una nuru unajua eh. Ukikaa na
Wakina nani wanaposti kwenye miti?
mimi sijui. Mimi sijui duniani kuna watu wengi, si unajua? Isipokuwa tu nyinyi mnamaanisha vitu tofauti. Funga na huko.
Watu tumeona dada yetu kama anatangaza utamaduni, utalii wa ndani, kupiga kwenye miti fresh, lakini inaonekana kama umemkataa hivi. Wenyewe
Of course mimi nakataa vitu vingi sana. Nakataa vitu vingi kwa sababu unajua mimi naamini sasa hivi jambo la kufanya sio vitu vya kushindana shindana, ni mwanzo wa kufanya sasa hivi. Unajua ukishindana na mwanamke utakuwa una akili. So mwisho wa siku unajua wanawake semi vibaya na wala siwatukane, ni waheshimu, ni mama zetu, lakini wanawake wanadhoofika mapema sana. So wasipojitunza ndio hivyo. Alafu ndio maana ndoa kuipata mzee sio jambo dogo. Leo mimi nikamoa mtu yoyote yani. Wanawake wanne tena sasa nimeanza kuongeza karibu na wanawake wanne.
uko huyu uliokuwa naye sasa utafunga naye ndoa, lakini
Kifunga nao inshallah wa kwanza, wa pili, wa tatu, nne. Ila kuna wengine walikuwa wanakataa hivyo vitu.
So ukimpata mtu mwenye hofu ya Mungu anajua kabisa, kwa sababu unaambiwa chagua unachokipenda. Ukimweka mnene, mwembamba, mweupe, chotara, ndio Uislamu unavyotaka hivyo. Na kuwatimizia sio pesa tu. Wewe una msuri wa kuwatimizia wale. Na maana pesa zipo, kuwaridhisha ndo tatizo hapo. Ila mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nafanya sana mazoezi. Kwa nina uwezo hivyo vitu. Kwa soon inshallah Mungu akijalia riski ikiwa kubwa, Simba kesho nikishauri akiniongeza mshahara nitajitahidi na mimi niongeze hata wake wawili au watatu. Yeah.
Basi sawa mzee wangu, mimi nikuache tu, labda salamu kwa mpiga picha ungependa kumwambia nini?
Ah, mimi simjui hivyo vitu. Ya picha ni mmoja tu Lukamba. Mimi sijui kuna watu wengine kina nani. Ya picha ni Lukamba tu.
Salamu kwa mpiga picha.
Hawana mjana. Mimi nikasema bwana Lukamba nakukubali sana. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, shemeji kafungua saluni kama vile mimi nipo hapa napambana. Kwa hiyo tunamwombea bosi wetu Diamond Platnumz, mpaka sasa tupo usiku kwa ajili yake, anahangaika, sina pata riski. Chombo ya fundi ipo Sunless hapa anatumia kumulikia hapa kwa ajili ya hela zake. Kwa ni mtu ambaye namshukuru sana Mwenyezi Mungu, inshallah kuweke bro, tunahangaika, wewe pambana na sisi tunahangaikia magari yako. Yeah.
Mpiga picha mmoja tu, wengine wanafanya nini?
Ni Lukamba, yani Lukamba wise mtumbali. We East Africa nzima, Tanzania nzima, hakuna kama Lukamba. Sasa kuna nani unamjua wewe mwingine?
Anaipiga picha za Shilole.
Lukamba wewe mtumbali kabisa. Wewe unasema Lukamba. Hivyo ukanabii usajili mchezo. Ukanasibu sio mchezo akupitishe. Hata umlete nani, mpiga picha ni Lukamba. Director Kenny amebaki ni huyo huyo. Kuna watu wawili tu, director ni mmoja, mpiga picha ni mmoja. Wasafi, vitu vingine vichekesho tu. Mimi sielewi.
Uchebe bana, eti mpiga picha namjua ni Lukamba tu. Wewe. Haya bana. Anyways, hiyo ni side A kwa upande wa Uchebe. Of course tuko kwenye harakati za kumtafuta dada yetu Shilole. You know, you never know, tunaweza tukabalance kitu kwa sababu pia tunaona kwenye Instagram page yake zile picha na nini, tunakuwa hatuelewi sisi, sijui unanielewa, hatuelewi kinachoendelea, lakini tukipenda kusikia pia kutoka kwake. So just keep it locked kwenye Refresh, tutakuletea stories zaidi kuhusiana na what is really going on. Haya bana, that's it for today kwenye upande wa Refresh. Asante sana ulichukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mega shoutouts to Vodacom, mtandao super pekee Tanzania. Kupitia Jimixie Bando inakupatia uhuru wa kuweza kujichagulia kifurushi unachokitaka wewe, kama ni MB, kama ni SMS au dakika za maongezi. Lakini pia inakupatia uhuru wa kuweza kuchagua ni cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Ila pia una uwezo wa kuchagua ni cha shilingi ngapi, kama ni 500, 1000 na kuendelea mbele. Yote ni kupitia mtandao wa Vodacom. Hakikisha unatumia Vodacom, alafu bonyeze nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu jimixie bando. Kumbuka uwanja ni wako, bei yako, kifurushi chako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Mega shout out to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau my main refresh producers CB and Dua Santana, pamoja na main editor wa kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. This is Aliyah. Refresh, powered by Vodacom.